Vya habari sasa hivi tuanze na kuangazia maambukizi ya korona humo nchini, ambapo maambukizi ya korona bado yamekithiri huku watu 932 wakipatikana na ugonjwa huo kwa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi nchini sasa ni asilimia 9.9 huku watu 798,799 wakiwa wamepokea dozi mbili za chanjo ya korona. Ila waliougua ugonjwa huu wa korona zaidi ya mara moja wanatoa onyo kwa Wakenya kuwa makini. Mwanahabari Beldeen Waliaula alizungumza na mkuu wa mawasiliano wa chama cha ODM Philip Etale ambaye anasimulia masaibu yake baada ya kupatikana na korona mara mbili.
Philip Etale, mkuu wa mawasiliano katika chama cha ODM, alikumbwa na jinamizi la korona si mara moja mwaka huu.
It started like a flu. It was a heavy flu. In fact, I was like, hey, this thing, I've never felt like this before. So then after 2 days or so, I started feeling body aches, the broken joints, sleeping at night. You try to find every style to sleep, there was nothing. You find you are restless, you are sweating, you are coughing. Then you feel like you are running out of breath.
Ila dalili za ugonjwa zikazidi, akajipata kalazwa hospitalini, japo kupata hospitali yenye nafasi katika vyumba vya wagonjwa mahututi ikawa tatizo.
Mine was critical. So first it was supposed to be ICU, but there were no ICU beds, they were all occupied. Even the general ward for isolation ward, there were no beds.
Baadaye alifanikiwa kupata kitanda cha chumba cha watu mahututi.
COVID made me go to the ICU. I could see so many things being put on my body, stomach, back, being connected. Things that look like spanners, I don't know. Funny stuff. But I was helpless. My phone was up there in silent mode. And a lot of people kept on calling, but there's no way I could talk. So I was fighting for my life. For the 5 days I was in the ICU, we were 6 in that section. I'm sorry to say, when I left the ICU after 5 days, 2 days later, a nurse came to me and told me, Philip, you are improving, you are doing very well. Where you are, thank God for what he has done to you. 4 of the people you are with in the ICU are no more.
Etale anawasihi Wakenya wachukue tahadhari kabla ya hatari, kwani virusi hivi vingali vinawaangamiza watu.
This thing is killing people. Take the necessary precaution, wash your hands, mask up, ensure you do social distancing.
Haya yanajiri huku saa 24 zilizopita watu 161 wamelazwa katika vyumba vya watu mahututi kutokana na korona, huku watu 932 wakipatikana na virusi hivi. Beldeen Waliaula, KTN News.
Naam, bila shaka maradhi haya si ya mchezo. Endapo utapata nafasi